إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله وأمينه على وحيه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، كل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإن التقوى خير الزاد ليوم المعاد. Ndugu katika iman, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika ucha Mungu ndiyo akiba bora itakayotufaa sisi siku ya Kiyama. Ndugu katika iman, inna min a'zami alwajibat allati awjabaha Allah ta'ala ala ibadihi وأجل الفرائض التي افترضها الصلاة، فهي عماد الدين وآكد أركانه بعد الشهادتين، وهي الصلة بين العبد وربه، وهي أول ما يحاسب عليه العبد يوم القيامة، فإن صلحت صلح سائر عمله، وإن فسدت فسد سائر عمله، وهي الفارقة بين المسلم والكافر، فإقامتها إيمان وإضاعتها كفر وطغيان. Ndio katika iman, hakika miongoni mwa wajibati kubwa, miongoni mwa mambo makubwa ambayo ameyawajibisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, na katika faradhi kubwa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezifaradhisha ni fardhi ya swala. Ndugu zangu katika iman, swala imaduddin, ni nguzo kubwa ya dini. Pia vile vile swala ni nguzo kubwa iliyotiliwa mkazo katika nguzo za Uislamu baada ya shahada mbili. Pia vile vile swala, ndugu zangu katika iman, ndiyo kiunganishi baina ya mja na Mola wake. Mja akitaka kupata mawasiliano ya haraka na Mola wake, basi ni pale ambapo atakapolazimiana na swala. Lakini pia swala ndiyo jambo la kwanza ambalo atahesabiwa nalo mja siku ya Kiyama. Ikiwa swala itatengamaa, basi matendo yote yatatengamaa, na ikiwa swala imeharibika, basi matendo yote yameharibika. Na hii ni kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyamati amaluhu, hakika jambo la kwanza min amalihi salatu, hakika jambo la kwanza ambalo atahesabiwa nalo mja siku ya Kiyama katika matendo yake ni swala yake. Fa in saluhat faqad anjah, faqad aflaha wa anjah, wa fi riwaya faqad aflah, hakika ikitengamaa swala yake basi mtu huyo atakuwa amefaulu na atakuwa ameokoka. Wa in fasadat faqad khaba wa khasir, na ikiwa itaharibika swala yake basi mtu huyo amekula patupu na amekula hasara. Ndugu zangu katika imani, swala ndiyo alfariqatu baina almuslimi walkafir, swala ndiyo ambayo inamtofautisha muislamu na kafiri. Kitu ambacho kinamtofautisha baina ya muislamu na kafiri ni swala. Fa iqamatuha imanu, kuisimamisha swala ndugu zangu katika imani ndiyo imani ya kweli kweli. Wa idha'atuha kufrun wa tughyanun, na kuipoteza swala na kutokuitekeleza swala ni ukafiri na ni upotevu. Fala dina liman la salata lahu, hana dini yule ambaye hatoisimamisha swala. Na haya ni maneno ya Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, anasema la dina liman la salata lahu, hana dini yule ambaye hasimamishi swala. Pia vile vile Umar anasema wala hadha fil islami liman taraka salata, Hana hadhi, hana fungu katika Uislamu, hana fungu katika Uislamu yule ambaye atakayeiacha swala. Ndugu zangu katika imani, yule ambaye atakayehifadhi swala akawa ni mwenye kuziswali swala kwa wakati wake akazitekeleza kama ilivyofundishwa, kanat lahu nuran fi qalbihi wa wajhihi wa qabrihi wa hashrihi, mtu huyo atakuwa na nuru, atakuwa na nuru ambayo itakuwa inaangaza katika moyo wake na pia vile vile katika uso wake na katika kaburini kwake. Pale ambapo atakapofukiwa kaburini, swala itamtilia nuru katika kaburi lake, na pia vile vile siku ya kufufuliwa atakuwa na nuru. Wakanat lahu najatan yawm alqiyama, lakini pia itakuwa ni kinga itakayomkinga na kumwokoa siku ya Kiyama kutokamana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu huyo atafufuliwa pamoja na wale ambao amewaneemesha Allah subhanahu wa ta'ala katika manabii na ashuhadai wassalihin. Lakini pia vile vile mtu ambaye hatohifadhi sala akawa haswali, hana mpango na swala, mtu huyo hatakuwa na nuru na wala hatakuwa na hoja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hatakuwa na kinga itakayomkinga yeye na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na siku ya Kiyama atafufuliwa na waovu wale ambao waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Imepokelewa hadithi kutoka Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja aliitaja swala, dhakara salata yawman faqal, Mtume siku moja aliitaja swala akasema, man hafadha alaiha, yeyote ambaye atakayehifadhi swala, ay addaha wa dawama alaiha wa lam yaftur anha, mtu ambaye atakayeitekeleza swala, atakayehifadhi swala, maana yake atakayeitekeleza swala na akadumu katika kuitekeleza swala na wala hakuiwacha, kanat lahu nuran, ay inna as-salata nafsaha tudhi'u li sahibiha fi dhulumati al-mawqif baina yadayhi, kwamba swala yenyewe kama yenyewe itakuwa ni yenye kumtilia nuru mtu huyo ambaye aliyoiswali siku hiyo ambayo itakuwa na kiza katika viwanja vya mawqif, mbele yake patakuwa na nuru. Lakini pia vile vile Mtume akasema wa burhanan ay hujjatan wadhiha, mtu huyo atakuwa na hoja ya wazi ambayo itakayomtetea yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia Mtume akasema wanajatan yawm alqiyama, na pia vile vile hiyo swala ambayo ameihifadhi mtu itamuokoa yeye na adhabu ya Allah siku ya Kiyama, ay tunjihi min aladhabi yawm alqiyama, itamuokoa na adhabu siku ya Kiyama. Waman lam yuhafidh alaiha ay qassara fi adaiha wa lam yudawim alaiha wa ahmalaha wa tarakaha. Lakini pia vile vile Mtume akaendelea kusema akasema, na yule ambaye hatohifadhi swala, manake amepunguza katika kuitekeleza, hajatekeleza kama inavyotakiwa au hajadumu katika kuitekeleza swala, yeye waswali pale anapotaka na anapojisikia mtu huyo, wa ahmalaha, na akaizembea hiyo swala, watarakaha, na akaiwacha, lam yakun lahu nurun wala burhanun, mtu huyo hatakuwa na nuru katika uso wake, hatakuwa na nuru katika moyo wake, na hatakuwa na nuru kabrini mwake, wala burhanun, na wala hatakuwa na hujja itakayomtetea yeye mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala najatun yawm alqiyama, na wala hatakuwa na uokozi siku ya Kiyama. Wakana yawm alqiyama, na siku ya Kiyama atafufuliwa, atakuwa siku ya Kiyama maa Qaruna wa Fir'auna wa Hamana wa Ubay bin Khalaf. Mtu huyo kutokamana na yeye kutokuhifadhi swala, adhabu atakayopewa na Allah subhanahu wa ta'ala ni yeye kufufuliwa pamoja na Qarun ambaye alikuwa ni katika waovu katika zama za Nabii Musa alayhi salam. Lakini pia atafufuliwa pamoja na Firaun na Haman ambaye alikuwa ni waziri wa Firaun, na pia vile vile atafufuliwa pamoja na Ubay bin Khalaf, na Ubay bin Khalaf ambaye alikuwa ni katika maadui wakubwa waliomfanyia uadui Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye aliyemuua kwa mkono wake katika vita vya Uhud. Ndugu katika imani, haya ni madhara ya mtu kutokusimamisha swala.
Na hapa kuna nukta ya muhimu ambayo tutakiwa tuizingatie katika hadithi hii, kwamba atakayeiacha swala akawa si mtu ambaye ni mwenye kuzihifadhi swala, mtu huyo imma atakuwa ameshughulishwa na mali zake mpaka ikapelekea yeye kuacha swala, au ameshughulishwa na ufalme wake na uraisi wake na uongozi wake, au akashughulishwa na biashara zake. Ikiwa mtu atashughulishwa na mali zake ikawa ni sababu ya yeye kuacha swala ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemfaradhishia, mtu huyo atafufuliwa pamoja na Qarun, kwa sababu huyo Qarun alikuwa ni katika watu ambao walikuwa na mali nyingi sana, na habari zake zimeelezwa katika Qur'an, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alimdidimiza na mali zake, na riwaya zinasema adidimia hadi leo mpaka kiyama kitakaposimama. Kwa hiyo mtu ambaye atakayeshughulishwa na swala akaacha kuitekeleza swala kwa sababu ya mali zake, atafufuliwa pamoja na huyo Qarun. Na ikiwa mtu atashughulishwa na mali zake, atashughulishwa akaacha kutekeleza swala kwa sababu ya uongozi wake ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa, mtu huyo atafufuliwa pamoja na Firaun ambaye alikuwa ni muovu, alikataa uungu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni adhabu ya mtu ambaye atashughulishwa na uongozi wake au atashughulishwa na urais wake au uongozi wa aina yoyote akaacha kutekeleza swala. Lakini pia vile vile yule ambaye atakayeshughulishwa na biashara zake, atakayeshughulishwa na biashara akajiona yeye yuko bize na biashara, kwamba biashara ndiyo kipaumbele chake, atafufuliwa pamoja na Ubay bin Khalaf, kwa sababu huyu Ubay bin Khalaf alikuwa ni katika wafanyabiashara wakubwa wa Quraysh, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwangamiza kwa kuuliwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya ni madhara ya yule mtu ambaye hatekelezi sala. Qala al-Imam Ahmad, ndugu zangu katika imani, anasema al-Imam Ahmad rahimahullah, jaa fil hadith, imekuja katika hadith, la hadha fil islami liman taraka as-salah, hana fungu katika Uislamu yule ambaye hataitekeleza swala. Waqad kana Umar bin Khattab radiyallahu anhu yaktubu fil afaq. Imam Ahmad anasema na alikuwa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu akiwaandikia viongozi wa miji akiwaambia, inna ahamma umurikum indi as-salatu faman hafidhaha hafidha dinahu wa man dayya'aha fahuwa lima siwaha adhya, kwamba hakika mambo ya muhimu, mambo yenu ya muhimu kwangu, katika mambo yenu ambayo ni muhimu kwangu ni ibada ya swala. Yule ambaye atakayehifadhi swala amehifadhi dini yake, na yule ambaye atakayepoteza swala, basi lisilokuwa swala, jambo amri nyingine isiyokuwa sala, atakuwa ni mwenye kuipoteza zaidi, kwa sababu swala ndiyo ambayo inayomzuia mtu na maovu, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, hakika swala inamkataza mtu na uchafu na mambo mabaya. Mtu akiswali swala vile inavyotakiwa, vile aliyofundisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inamkataza swala na maovu na machafu. Ndio maana utaona wale watu ambao hawaitekelezi swala, maasi mengine ni wepesi sana kuyaendea, na makatazo mengine au maamrisho mengine ni wepesi wa kuyaacha, kwa sababu wameiacha swala ambayo wangeitekeleza ingekuwa ni sababu ya wao, ingekuwa ni sababu ya swala hiyo kuwakataza wao kutokamana na machafu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Lakini pia al-Imamu Ahmad akaendelea kusema, wala hadha fil islami liman taraka as-salata, hana fungu katika Uislamu yule ambaye hana swala, yani hana fungu, hana nafasi katika Uislamu yule mtu ambaye ameiacha swala. Na kama hana nafasi, manake anatoka katika Uislamu. Qala, amesema al-Imam Ahmad, fa kullu mustakhaffin bis-salati mustahinin biha fahuwa mustakhiffun bil-islami mustahinun bihi, yoyote ambaye atakayeidogosha swala na akaiona ni kitu kidogo akaipuuzia swala, basi mtu huyo ameupuuzia Uislamu na ameidogosha na ameudogosha Uislamu. Wa innama hadhuhum fil islami ala qadri hadhihim min as-salat. Akaendelea kusema Imam Ahmad kwamba hakika hadhi au nafasi ya Waislamu katika Uislamu ni kulingamana na nafasi zao katika swala. Una nafasi gani? Moyo wako una nafasi gani na swala? Vile vile itakavyokuwa nafasi katika moyo wako, ndivyo hivyo hivyo Uislamu unakuwa na nafasi katika moyo wako. Waraghbatuhum fil islami ala qadri raghbatihim fi salah, na kupenda kwao Uislamu ni kwa kiwango kile kile vile mtu anavyoipenda swala. Fa'rif nafsaka ya Abdullah. Imam Ahmad akasema itambue nafsi yako ewe mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wahdhar an talqa Allah wala qadra lilislam indak, na utahadhari ewe ndugu yangu Muislamu usije ukakutana na Allah subhanahu wa ta'ala na hauna nafasi yoyote katika Uislamu. Fa inna qadra al-islami fi qalbik ka qadri as-salati fi qalbik, kwani hakika kiwango cha Uislamu katika moyo wako ni kulingamana na kiwango cha swala katika moyo wako. Vile ambavyo swala ina nafasi katika moyo wako, ndivyo hivyo hivyo Uislamu utakavyokuwa kulingamana na ile nafasi ambayo umeipa swala, na Uislamu wako unakuwa uko hivyo hivyo. Na imepokelewa katika hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema as-salatu amududdin, swala ndugu zangu katika imani ndiyo nguzo kubwa ya dini. Ukiangalia katika zile nguzo tano za Uislamu, nguzo ya kwanza ni shahada mbili, nguzo inayofuatia ni nguzo ya swala. Manake mtu ambaye hatoitekeleza swala, nguzo zinazofuata haziwezi zikamfaidisha yeye mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu kana ghaffara. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, kutokamana na ukubwa wa jambo la swala na uhatari wa kuiwacha swala na kuipoteza swala, wanaochuoni wametofautiana katika hukumu ya yule ambaye mwenye kuiacha swala, na tofauti za wanaochuoni zimekuja katika sura ya pili, kwa sababu mtu anaiacha swala ana sura mbili. Sura ya kwanza, ikiwa ataiacha swala akawa haamini, akawa anapinga uwajibu wa swala, kwa ijma'i ya wanaochuoni, kwa makubaliano ya maulama, mtu huyo ni kafiri. Mtu ambaye amepinga uwajibu wa swala na ufaradhi wa swala, akasema swala si wajibu, swala si faradhi, nikitaka nitaswali, nisipotaka sitoswali, mtu huyo anakufuru. Lakini sura ya pili ni yule mtu ambaye anaiacha swala kwa uzembe na uvivu. Mtu huyu wanaochuoni wametofautiana katika kauli mbili. Kauli ya kwanza ni kwamba mtu ambaye atakaiacha swala kwa uzembe, mtu ambaye atakaiacha swala moja kwa moja, mtu huyu anakufuru, na hii ndio kauli ya wanaochuoni wengi. Mtu ambaye ameiacha swala kwa uzembe na uvivu, akiwa anaitakidi kuwa ni wajibu, lakini kaiacha bilkulliya, yani toka amezaliwa au toka amekuwa na akili hajawahi kuingia msikitini kuswali, na wala hajawahi kuswali, si Ijumaa wala si swala za Eid, wala hajui msikitini, lakini yeye ni Muislamu, anajiita kuwa ni Muislamu. Kwa kauli yenye nguvu ni kwamba mtu huyu anakufuru pia. Lakini mtu ambaye anaiacha swala, anaswali leo, kesho anaacha, au anaswali Ijumaa hadi Ijumaa, au anaswali Idi hadi Idi, mtu huyo haingii katika hukumu hii ya kwanza. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, lakini japo kwamba haingii katika hukumu hiyo, jambo hilo ni jambo la hatari, ni jambo kubwa na ni dhambi kubwa kuliko hata kuiba wala kuzini na mambo mengine katika kabair. Dhambi la kuiacha swala, sawa sawa mtu ameacha swala kwa uzembe na uvivu, mtu huyu dhambi lake ni kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko mtu ambaye aliyeua na mtu ambaye ayefanya zinaa na kunywa pombe. Kwa hivyo ndugu katika imani, kauli ya wale waliosema kuwa mtu ambaye anaiacha swala moja kwa moja anakufuru, kauli hii ndiyo yenye nguvu.
Na kauli hii imetiliwa nguvu na Qur'an na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Miongoni mwa dalili zilizotia nguvu kwamba mtu anayeacha swala bilkulliya, mtu anayeacha swala moja kwa moja na kufuru, ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema kullu nafsin bima kasabat rahina illa ashabal yamin fi jannati yatasaalun anil mujrimin ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudhu ma'al khaidhin wa kunna nukadhibu biyawmiddin hatta atana al-yaqin. Kwamba Allah anasema kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi, kila nafsi, kila nafsi kwa yale ambayo iliyoyachuma katika madhambi ni yenye kuwekewa rehani, illa ashabal yamin, isipokuwa watu wa kuliani ambao walikuwa ni wenye kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kukomeka na makatazo yake. Fi jannati yatasaalun, katika mabustani ya peponi watakuwa ni wenye kuulizana anil mujrimin, kuhusiana na waovu ambao wametupiwa katika moto. Watawauliza kwa kuambia ma salakakum fi saqar, ni kitu gani kilichowaingiza katika moto wa saqar? Qalu lam nakum minal musallin. Ndio katika imani, tizama jawabu lao watakalosema, watasema hatukuwa ni wenye kuswali. Jambo la kwanza watakalojitetea nalo, watasema hatukuwa ni wenye kuswali na wala hatukuwa ni wenye kuwalisha maskini. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza katika hii aya kwamba kuiacha sala, mtu anaiacha sala ni katika waovu ambao watakaingia katika moto wa Saqar. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salatu faman tarakaha faqad kafar. Tofauti iliyopo baina yetu sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu ni swala. Yeyote anaiwacha swala basi mtu huyo anakufuru, mtu huyo anakufuru. Kwa hiyo kauli za waliosema mtu anaiacha swala moja kwa moja mtu huyo anakufuru, kauli hii ndiyo yenye nguvu. Ndio katika imani, hakika mizani ya swala katika Uislamu ni kubwa mno na nafasi yake ni ya juu sana, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameifaradhisha ibada hii ya swala kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam basi na ya wasita juu ya mbingu saba, tofauti na ibada zingine. Allah subhanahu wa ta'ala ameifaradhisha ibada hii ya swala kuonyesha umuhimu na ubora na nafasi ya ibada ya swala. Allah subhanahu wa ta'ala ameifaradhisha ibada hii juu ya mbingu saba pale ambapo alipomnyanyua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda mbinguni. Na zimekuja dalili nyingi kuelezea ubora na nafasi ya swala na adhabu kali kwa yule ambaye mwenye kuiacha swala. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mwisho wa uhai wake, swala ya mwisho ambayo aliwaswalisha waumini ni swala ya dhuhur, ambayo ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Baada ya hapo hakuweza tena kutoka kutokamana na kudhidiwa na maradhi. Kuanzia siku ile ambayo aliacha kwenda kuwaswalisha waumini, alikaa siku tatu. Baada ya hapo yuko ndani mwake, hawezi tena kutoka kwenda kuwaswalisha waumini. Alfajiri ya siku ya Jumatatu ambaye ndiyo siku aliyofariki Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, alitoka Mtume sallallahu alayhi wasallam akafunua pazia lake kuwaangalia masahaba wakitekeleza ibada ya sala, na alikuwa akiwaswalisha Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu. Abu Bakar alipoona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amefunua pazia, Abu Bakar akarudi nyuma kuwa pamoja na masahaba katika safu, lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliashiria kwamba endeleeni na sala, na akatabasamu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanachuoni wanasema kwa nini Mtume alitabasamu? Wametaja faida nyingi kwa kutabasamu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kitulizo cha macho kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni swala.
Mtume sallallahu alaihi wasallam tulizo la macho yake ni swala. Kwa hivyo Mtume alitabasamu, lakini pia sababu ya kutabasamu bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwaona masahaba wake wakitekeleza ibada hii kubwa ya swala, pamoja ya kwamba yeye si imamu wao, kuonyesha kwamba ibada hii ni kubwa na ina nafasi kubwa katika Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatabasamu. Lakini pia bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wasia wake wa mwisho kama anavyoelezea Anas radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Anas: kanat ammatu wasiyatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam hina hadaratuhu alwafatu wa huwa yugharghiru binafsihi as-salata as-salata wama malakat aymanukum. Mtume sallallahu alaihi wasallam usia wake mkubwa uliokuwa pale ambapo alipofikiwa na mauti, pale alipofikiwa na mauti, usia wake mkubwa ambao aliwahusia masahaba wake na umma kwa ujumla wakati yuko katika sakaratul maut, aliwaambia as-salata as-salata, yani ilzamu as-salata, lazimieni na swala, kuonyesha ukubwa wa swala. Ndugu zangu katika imani, pamoja ya hilo, Waislamu wengi wameipoteza ibada hii ya swala. Waislamu wengi hawaswali, lakini kwa sababu hawafahamu ubora wa swala na madhara ya kuiacha swala, ndiyo maana wanafanya hivi. Lakini lau kama wangefahamu ubora wa swala na madhara ya kuiacha swala, wallahi Waislamu wangejaa misikitini kuitekeleza ibada hii ya swala, kwa sababu ndiyo ibada pekee inayobakisha Uislamu kwao. Lakini pia tuangalie katika kisa cha kuuliwa Umar radhiallahu ta'ala anhu, alfajiri ya siku aliyouliwa akiwa katika swala, baada ya kuchoma mikuki mingi katika mwili wake, akatokwa na fahamu, akazimia Umar radhiallahu ta'ala anhu. Alipobebwa akapelekwa kwake, baada ya kuzinduka, jambo la kwanza alilouliza, asalla nasu, je, watu wameswali? Hii ni kuonyesha umuhimu na nafasi ya swala, ndugu zangu katika imani. Lakini pamoja ya hivyo, wapo Waislamu wanaipuuzia ibada hii ya swala, hawana mpango na swala. Ndugu zangu katika imani, tumrejee Allah subhanahu wa ta'ala. Haya maisha ni maisha mafupi mno. Iweje wewe unaipuuzia ibada ya sala ambayo ni amri aliyokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala? Ni amri hii utakuja kuuliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waiacha swala, swala ambayo haichukui muda mwingi katika muda wako, imezidi sana dakika 15 au dakika 10, waiacha swala kwa sababu ya dunia. Ndugu yangu Muislamu, ufahamu ya kwamba ipo siku utaingizwa katika kaburi lako na hakitokufaa isipokuwa ni matendo yako, na tendo bora ambalo litakalokufaa ni wewe kutekeleza ibada ya sala. Ndugu zangu katika imani, nasallallahu jalla wa ala bi asma'ihi al-husna wa sifatihi al-ula an yu'idhana ajma'ina min sabilil mujrimin wa an yuwaffiqana lilmuhafadhati ala ta'atihi wa an yu'inana ala almuhafadhati ala as-salati. Allahumma ij'alna min almuqimin as-salata. اللهم وفقنا للعناية بها وأدائها كما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا وارزقهم البطانة الصالحة التي تدلهم على الخير وترشدهم إليه. ربنا اغفر لنا ولوالدينا، ربنا اغفر لنا ولوالدينا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.